Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mwanajumuiya na ni mwenyekiti wa jumuiya. Serikali imepitisha sheria hii ya baadhi ya biashara kufanywa na wazawa peke yake, hali ambayo imeibua sintofahamu kwa baadhi ya mataifa kama Kenya na nchi zingine. Wameanza kupiga kelele juu ya sheria hii kwamba ni kama ya kibaguzi na nini na vitu kama hivyo. Wewe ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara, maoni yako ni nini kwenye hili?
Kwenye hili mimi sidhani kama kuna ubaguzi, ila tumewapenda. Kwa sababu katika nyumba, katika familia zile ambazo zinajiweza huwa wanaandaa vyumba vya wageni au chumba cha wageni. Familia isiyojiweza au wasiopenda wageni ndio wakija wageni anaenda kuwalaza na watoto, anaenda kuwalaza jikoni. Lakini kwa familia ambazo zinapenda wageni na wastaarabu wanaweka vyumba vya wageni. Na kitu kilichofanyika, serikali imeandaa vyumba vya wageni na vyumba vya watoto na vyumba vya wanafamilia. Ni jambo la kawaida tunafanya hata kwenye familia zetu. Kilichofanyika, hao wakufukuzwa, wakaambiwa nchini wasije au wasiondoke au nani. Tumetenga baadhi ya shughuli hasa zile za kijasiriamali zile ndogo ndogo kwa ajili ya kulinda soko la ajira la watu wetu, kwa sababu serikali uwezo wa kuajiri watu wote serikalini hawana. Sababu serikalini kuna walioajiriwa 700,000 tu, wakati si watu tuko milioni 63 sasa hivi tunakwenda. Hawa wengine wanakwenda wapi? Lazima watengenezewe fursa kwamba maeneo ya kwenda. Na ndio maana kuna shughuli ndogo ndogo ambazo sasa vilivamiwa na wageni wameviwekea fence kwamba hivi hapa vifanywe na wenyeji na hivi hapa mfanya wageni. Lakini pia itasaidia kuondoa magomvi kati ya wafanyabiashara na nani na wageni. Kama unakumbuka jambo hili lilizungumzwa na Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana, tarehe 29 Januari pale Ikulu, wakati alikuwapongeza wale waliookoa majanga ya Kariakoo pale jengo na wale Hanang. Ndio lilijitokeza hilo swali, liliwasilishwa na mwenyekiti wa Kariakoo. Kama huku mtaani fujo, wageni wamevamia. Akasema na mimi niliona siku moja wanapigana hapo Kariakoo watu, mgeni na Mtanzania. Nikauliza nini, akamwambia yule machinga wale wanapigana na yule mgeni machinga. Akasema haiwezekani, lazima tuangalie kuna nini hapo. Na baada ya siku tatu tu waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Jafo tarehe 2 Februari akaunda kamati ambayo imeenda, imechunguza, imefuatilia, imeona tatizo lililopo na wamekuja na hiyo sheria ya kuzuia baadhi ya shughuli kufanywa na wageni. Na ni shughuli 15 tu, categories 15 tu kati ya mambo mengi yanayofanyika nchini ya kibiashara. Zimezuiwa 15 tu kwamba hizi tunahifadhi kwa sababu ya wageni. Hata sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara tuliambiwa tupendekeze, sisi tulipeleka 50. Lakini katika zile mpembuliwa zimeonekana hizi 15 ndio zifanywe na wageni, nani wa raia wa ndani. Alafu zile zingine zilizobaki sasa ni ruksa, mgeni afanye, mwenyeji afanye. Ni jambo jema, sisi tunawashukuru sana serikali kwa ajili ya kutafuta kulinda angalau kipande kidogo cha Watanzania wenyewe wenyeji wapate sehemu ya kufanya shughuli zao na kujitafutia kipato. Hili ni jambo kubwa sana. Sidhani kama huko nchi za wenzetu nao wanafanya tu, wanaachia tu free kwamba chochote mtu ufanye. Lazima uweke, kama nilivyosema kwenye familia, kwamba lazima kuwe na vyumba vya wageni. Huwezi kuacha tu free kwamba wageni wakija muda wa kulala mtu chumba chochote anachowahi akalala, haiwezekani. Haiwezekani. Lazima tuweke kama hivyo walitufanya. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na kuipongeza serikali kuanzia mwenyewe Mheshimiwa Rais, lakini pia na Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Jafo kwa hatua hii kubwa ambayo wamefanya. Na wako baadhi wameanza kulalamika kwamba hata faini iliyowekwa ndogo, wacha kwanza tuone inafanyaje kazi. Kwa sababu adhabu ni adhabu tu kwa mtu mstaarabu. Hata ukiambiwa ukae jela miezi mitatu ni nyingi sana, hata ukiambiwa ukae jela mwezi mmoja, lakini ile faini ya milioni 10, kwa sababu sisi tumefanya hiyo operation pale. BRELA alikuwa akikamata yeye anapiga faini 500,000 tu kama una certificate ya BRELA. Una leseni faini yake sio 150,000. Hujaandika FD faini yake milioni 3. Ile milioni 10 ilikuanzia. Bado ni kubwa na inatosha kumtia mtu adabu. Kwa sababu sio akilipa milioni 10 afu anabaki. Kama ingekuwa leseni milioni 10, akikamatwa anafanya shughuli ambayo haistahili, analipa milioni 10 na kuondoka kurudi kwao kuko pale pale. Au ile shughuli inafungwa. Si ndio bana? Lakini anapigwa na faini ya milioni 10. Kwa hiyo inatosha. Mimi nadhani inatosha sana kwa kuanzia. Kama tunaona bado hii faini haitoshi, bado watu wanazidi kuvunja sheria, serikali itakaa chini tena. Sisi tutapeleka mapendekezo bana, inaonekana kama haiwaumizi. Wanaweza kufanya marekebisho mengine wakaongeza kidogo wigo wa hizo adhabu. Maana kwa sasa ni miezi 6 au faini ya milioni 10 au vyote viwili kwa pamoja.